Vipi mwanangu? Mm?
Mage,
Be.
samehe baba, arudii tena.
Jamani Shadia, umeamua kumwombea msamaha baba eh? Sijali, nishakusamehe my dear. Sawa, shamsamehe. Nasikia mwanangu eh? Basi usinune, shamsamehe, usikasirike, sawa eh? Mimi si ndo mama eh? Rudi tena basi.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. No.
Ila Mage bwana, wewe umetia fora.
Kwa nini?
Mimi nimekubembeleza wewe, unisamee umekataa. Baraka mtumishi wa Mungu kaja akapiga hadi upako umemkatalia. Eti Shadia tu umemkubalia msamaha. Shadia ana maneno gani ya kukushawishi wewe Mage?
Unajua Mponji, nampenda sana mtoto wako, yaani nampenda mno, sijui niongee nini.
Sasa kakushawishi nini au kaongea kiulomo?
Hapana, kawaida tu.
Sasa nikuchekeshe. Nikamwambia Shadia, kaniombee msamaha kwa mama Mage, sawa eh? Sawa. Unajua kaniambiaje? Chawa baba uchirudie tena. Shadia bwana.
Usinifurahishe bwana.
Mage, mimi nikushukuru kwa kunifungulia nafsi yako, ingawa bado upo pale pale kwamba tutakuwa karibu ila mpaka ndoa. Nikushukuru hata kwa hicho tu. Mimi ni kuahidi tu, ndoa inapita.
Sawa.
Yani ndoa inapita, na nimefurahishwa sana na msimamo wako kama mwanamke. Ila leo kwa sababu ni siku yetu ya amani ya furaha, twenzetu kuko tukatembee, tukaenjoy, turudi tupumzike.
Sawa, twende zetu basi.
Ila Mage, nilikuwa nakuuliza, nimekuuliza ile juzi, vipi unapata usingizi? Ulivyonijibu sikupenda.
Ndio napata.
Okay. Oh. Umeenjoy?
Sana.
Yeah. Siku moja moja. Lakini mbona muoga sana wa maji wewe?
Ndo kwanza mara ya kwanza. Nikifia mle naogopa. Mponji, kwa nini umenipeleka kule?
Mage, baada ya mgogoro wetu hapa, nikaona sehemu sahihi ya kwenda kurefresh akili zetu ni kwenda beach. Ya wanaita mbinu za kivita hizo. Wengine wanatumia maua ili wasamehewe.
Hapa sawa, nimekuelewa.
Yeah.
Nikuulize kitu. Hawakuchukia vile nilivyokukazia, yani nimejenga msimamo
Kitendo chako cha wewe kuweka msimamo kwamba hutaki kunisamehe, kama ili nikusamehe basi tufunge ndoa, kilikuwa ki vice versa, kinyume nyume. Mimi nilizidi kukupenda. Unajua Mage, kila mwanaume anapenda mwanamke mwenye msimamo. Yaani kanuni ipo hivi, kama nimempata mwanamke kirahisi mimi, kwa hiyo hata mwingine anaweza akampata huyo mwanamke
kiurahisi.
kama nimempata kigumu, manake na mwingine naye atapata nini? Ugumu. Kwa hiyo nimefurahi kupitia msimamo wako, maana kulikuwa mambo mawili, kwamba mwili wako usitumike au ndoa iwepo. Sasa utaniambia wewe, ndoa tunayo hatuna?
Ndoa tunayo.
Tunayo. Piga vigelegele basi. Twende ndani huko. Mama Shadia, leo na mambo matatu. Sawa. Jambo la kwanza, mimi na wewe tulishindwana Kwa sababu fulani fulani ambazo sio lazima watu hata kama mlioana eti kwamba ndo mtawezana mpaka kufa. Huwa inatokea kwamba mnaweza kuna mambo ambayo wewe ukawa unataka haya, mimi nikataka haya. Kwa mimi hata siku moja siwezi kukulaumu kwamba ulihitaji hivi na mimi nilitaka hiki. Kwa hiyo hata na wewe hata siku moja usije ukanilaumu kwamba mimi nilitaka hivi. Kila mtu huwa kuna vitu ambavyo anavitaka. Jambo la pili, issue ya wewe kuja kukaa hapa na kuwa dada wa kazi wakati wewe ndio ulikuwa mama mwenye nyumba hapa, ni issue ambayo ulitaka mwenyewe. Nilikwambia nikupe mtaji kwa sababu mali tulichuma wote, ila ulikataa ukasema mimi bwana ninachotaka kuwa ni dada wa kazi hapa. Sikujua lengo lako hasa ni nini. Ushanifahamu hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana machaguo yake. Mimi nimekuacha na chaguo lako. Jambo la tatu na la mwisho, Mama Shadia, naomba nikushirikishe na mimi jambo langu. Nimeamua sasa nataka kuacha uzinzi, kuacha ubachera, nataka nioe.
Bashadia, hivyo unaniambia hivyo, yani mimi kama niwe mshenga wako, niwe mchungaji au niwe ustazi, yani nikuozeshe huyo unataka kumuoa eh? Ili unisaidie nini mimi? Hmm? Kwamba nikusaidie kutoa posa au nikuchangie mahali au kitu gani? Ka. Haya, oa bwana, mimi nimefurahi. Kwanza ulikuwa umechelewa wapi kwanza Bashadia? Eh? Oa.
Unajua Mama Shadia, inafika kipindi watu mnaachana vile vile mnasapotiana, sawa? Mimi kama hivi nina harusi yangu, wewe ulikuwa mke wangu, unaweza ukanisapoti na ukawa na jambo lako na mimi nikakusapoti.
Kumuoa nani kwani?
Nataka kumuoa Mage.
Mage? Sawa.
Unamuonaje Mage? Si mwanamke mzuri sana?
Anafaa.
Mage nimemuona ni mtu ambaye hata nisipomfikisha kileleni hatutangaza. Unajua kutokana na ile tatizo langu eh? Kwa mimi nakushukuru sana Mama Shadia, ni hayo tu.
Sawa, nimaliza.
Ya, nikutakie siku njema.
Kuoa. Labda mimi sio Hajira utaoa. Mage, ndoa tunayo hatuna?
Ndoa tunayo shoga yangu.
Kwa hiyo Mage, yani toka uambiwe ndoa, yani unahangaika, unaenda huku, unaenda kule, unaingilia huku, mpaka kusafisha madirisha Mage. Mbona toka uje sije kukuona unasafisha madirisha? Au kisa umeambiwa ndoa?
Hajra, hata usinifurahisha asubuhi yote. Nimeamua tu kuyasafisha kwa sababu ni machafu, sio kwa sababu ya ndoa.
Toka lini Mage wewe uanze kusafisha madirisha? Mpaka kuja kufika siku ya ndoa wewe utakuwa umechoka. He, shoga yangu pumzikage bwana.
Usipate tabu na mimi. Mimi nishazoea haya mambo, kusafisha sijui kufanya nini. Nishazoea, na nikishaolewa sihitaji hata binti wa kazi mwenzio. Nitakuwa tu mwenyewe, mume wangu, mtoto wangu na mimi inatosha. Sema tu yani moyo yani sijui nikwambiaje.
Sasa Mage, nataka nikwambie ili kukuonesha kwamba mimi sijaumia na siwezi kuumia. Siku ya ndoa yako nitakunywa, nitalewa na nitacheza. Kwanza niliambiwa niwe MC, nikaambia baba Shadi hapana, siwezi kuwa MC. Mimi nitakuwa tu kupokea wageni, mara nimefanyaje na kumpepea pepea bi harusi tena. Mage shoga yangu, we subiri utaona. Mimi napenda shoga yangu, lakini unajichosha, mwacha hizo kazi Mage. Kwa hiyo Mage, ukaamua ujifanye una msimamo.
Ili tu upate ndoa, si ndio?
Wala nilikuwa sihitaji ndoa. Msimamo wangu tu mwenyewe, siwezi kuchezwa chezwa mwili wangu wavyo, ndio maana nikamwambia nioe.
Alafu sasa unaenda kuolewa na mwanaume ambao hawezi kukufikisha Mage. Najua tu sasa hivi unavumilia, husemi, mradi tu upate ndoa, si ndio eh?
Shoga yangu, saizi Mponji sio yule ambaye ulikuwa unamjua. Alikuwa hakufikishi kileleni cha kwanza. Alikuwa na msongo wa mawazo, akirudi unamlisha chips, kwanza uko busy na simu, yani humpikii chakula kizuri ambacho kinaweza kumpa nguvu. Kwa sasa hivi ni moto wa kuotea mbali. Mbona utatafuta feni ilipo shoga yangu? Hey.
Nisijichoshe nikaharibu mpaka sauti yangu kuongea na wewe aka.
Una lolote shoga yangu. Yaani moyo unakuuma na kupasuka.
Mage.
Wewe unanijia kisharifa.
Yaani toka ujue ndoa kutwa simu uko hapa tu Mage. Shida nini Mage? Unaniachia kazi mimi peke yangu huko.
Kwa hiyo Hajra, unataka mimi nifanyaje? Mara jana pale umenikuta nafanya zangu usafi, nasema kwa sababu sijui ndoa inakaribia, najipitisha, mara nafanya usafi huku mara huku. Leo tena umenikuta nimekaa eti ho, tokea asubuhi umefanya kazi gani? Wewe unataka mimi nifanyaje?
Hivi wewe Mage, kwa hiyo wewe mwenyewe bichwa lako umekaa kisa tu jana nimekwambia bi harusi mtarajiwa usifanye kazi kujichosha, na wewe ndio umeubwata hapa, uko hapa tu. Haya Mage, toka asubuhi umenisaidia kitu gani wewe?
Nimefanya usafi chumbani kwangu, nimedeki, nimetandika shoga yangu, ndio nikaoga nikaja kukaa hapa. Kwanza unishukuru. Wewe ulikuwa ukiamka asubuhi wewe umeoga mi makeup kama yote unakaa umechati. Ulikuwa hadi chumbani kwako na kutandikia kitanda unacholala na mumeo na kudekia. Si unishukuru mimi basi hata kidogo. He.
Haya, kazi zingine na hicho chakula cha mmeo kwamba mume kakipike nani?
Napika mimi.
Nishapika tayari.
He, Hajra, he, hebu subiri kwanza shoga yangu.
Mimi naingia zangu ndani.
Nishakumbuka. Si unajua ndoa yangu inakaribia eh? Unataka uwe nikuweke kwenye kamati gani? Mapambo, chakula, vinywaji au kufungua champagne shoga yangu?
Sasa Mage shoga yangu, siku ya harusi mimi nipeni tu ile sekta ya vinywaji. Siku hiyo vinywaji vitakuwa vya kumwaga, mtakunywa mpaka mtaharisha.
Ah, bwana Baraka. Mtihani sana. Yaani mimi na yeye tumeshindwa swaga na Shadia mwanangu. Tumebembeleza kakataa. Shadia chapu tu kakubali, lakini bado msimamo wake uko pale pale. Na mimi nimeona sio mbaya niache kuzini. Kwa hiyo nimekuita hapa, nataka unisaidie tufanye utaratibu, uende kwa kina Mage ukapeleke posa, uwe mshenga wangu. Bwana.
Kikubwa hapo mimi kinachoniuma ni kitu kimoja. Swaga zote zile nilizozishusha. Kaje kanishinde katoto. Ila kale katoto ujue kana akili kale.
Kale kana akili kama mchwa.
Ah, kale katoto kana akili sana. Kashadia. Mwenye nimekaangalia. Unajua kwa nini Mage anakapenda Kashadia? Wife material amekutana na wife material. Unajua pale unalea ka wife material kaja. Mimi pale nimeenda na makoti yangu nini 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 blaza kale. Ila sasa hapo kwenye mshenga. Blaza utaniazima kale kasuti kako.
Ya, utafanya vizuri. Kwa hiyo wiki ijayo ndugu yangu rasmi utaenda kule na process za harusi zitaanza.
Ah, hapo baba hapo. Mfonji ndani ya suti.
Hem, kwanza kaongelee hivi kwanza, maana hapo hata mwenyewe sijui.
Hivi kwanza. Ajuju juju. Mambo haya.
Nikuoe wewe tena? Ah, Masharia. Bado mimi nina tatizo lile lile. Bado siwezi kukufikisha kileleni. Sitaweza kukuoa.
Mage!
Yes. Vipi Hajira, mbona kiunyonge?
Safi.
Shika simu yako.
Mage,
Be.
wewe ni mwanamke mwenzangu. Hiki kinachoendelea cha wewe kutaka kuolewa na Baba Shadia kinaniumiza sana Mage. Unajua Baba Shadia tumetoka mbali sana. Yule ni mme wangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mage, usiolewe naye.
Hajra, uko tayari mwanamke yeyote aje kuolewa na Mponji? Kwa maana najua Mponji hawezi kabisa kurudiana na wewe. Hawezi. Au unaumia mi kuolewa na Mponji aje aolewe mwanamke mwingine?
Siko tayari awe mwanamke mwingine. Afadhali yako wewe, kwa sababu najua utakaa na mtoto wangu vizuri.
Sawa.
Mage, sawa, nakutakia kila la heri.
Asante.
Haya, muishi vizuri.
Haya, poa. Kwenye ndoa yangu uwepo.
Sawa, lakini Mage, wewe kung'ang'ania hivyo ninavyokuambia usiolewe na Mponji. Angalia Mage, kisije kikakukuta kitu Mage.
Hajra bwana. Mponji ni mwanaume mzuri sana. Anajua kupenda, anajua kujali, anajua mwanamke anahitaji nini. Wewe ulimtafsiri tu tofauti, lakini yuko vizuri sana.
Sawa, nakutakia kila la heri Mage.
Sawa. Karibu kwenye ndoa yangu mwaya.
Aya, sawa.
Aya, poa.
Ukiolewa na Mponji niite ushuzi.
Mage, mimi kila kitu kishakuwa sawa. Nishaongea na Mshenga, kwa hiyo atapeleka taarifa nyumbani kwenu. Nadhani shughuli imeisha, hivi karibuni tunaenda kufunga ndoa.
Wow, nimefurahi sana.
Yeah. Na kitu kingine, tunaenda sasa kwenye jambo kubwa sana. Ndoa ni jambo kubwa sana. Vita za hapa na pale haziwezi kukosekana. Kwa mimi nakusihi sana tuwe kitu kimoja.
Sawa.
Sisi tuna vita ambayo tunaijua. Vita yetu ni mama nani?
Mama Shadia.
Mama Shadia. Sasa nilikuwa na kuomba tuwe naye nini? Makini. Sawa?
Sawa, mimi nitakuwa naye makini sana.
Vipi hapa sumbui sumbui sasa hivi?
Kanisumbua.
Siku hiyo kanikuta nafanya usafi asubuhi, nafuta zangu vioo yupo. Hey, siku hizi yani unaona ndoa inakaribia kufika. Sijui Bashiri kamba anakuwa unajipitisha pitisha kila kona unajifanya unafanya usafi. Siku nyingine tena kanikuta anambia, "He, yaani umekaa tu hapo unachezea simu. Kazi anafanya nani kule? Kazi zote unaniachia." Yaani I say. Anapenda kuongea.
Zamani tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaimba nyimbo. Anaona donge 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 la nini, panda juu nenda ukazibe, panda juu. Mage, mimi na wewe sasa hivi tunashinda kila kitu, hakuna kitu kitachotutenga.
Nisha ila tuwe kitu kimoja.
So umesikia maneno huko, unaanza tena unanikataa.
Na wewe sio umesikia maneno huko unaanza tena unanikataa. Nitakasirika sasa hivi. Pamoja.
Hakuna kitu kitachotutenga.
Nisha.
Yes, ndio lazima ifanyike.
Safi.
Hivi baba Nasoro, wewe ni wa kunifanyia hivi? Eh? Hivi wewe ujauzito nilee mwenyewe na mtoto nataka nilee mwenyewe.
Wewe dada, unaongea nini?
Hujasikia?
Sijakusikia. Unaongea nini?
Ulichokisikia? Eh? Yaani wewe
Dada, hatukuelewi. Embu jielezee vizuri. Shida ni nini tukusaidie? Sio mambo ya kuja kunipakazia sijui mtoto. Mimi sikuelewi, yani sikufahamu.
Hebu mwanangu kaa chini kwanza, maana nao wanataka kunichanganya. Hunielewi?
Sikufahamu.
Aha. Kwa hiyo wewe la tule wote shida uniachie mimi, si ndio?
Wewe dada, cha kwanza mimi naona unanivuruga. Nikimwangalia huyu mtoto hafanani hata na mume wangu, si ukucha, unywele wala masikio. Unawezaje kusema mtoto ni wa mume wangu? Umepewa mimba huko na wanaume wengine unajifanya mtoto wa mpanji. Wewe naomba ujishikilie,
Hivi wewe dada, nikuulize swali. Huko nilikotoka nimepita mitaa mingapi mpaka nije kwa Mponja na nini kwanza?
kwa sababu ana mali na pesa, ndio maana umekuja kumleta huyu mtoto wako hapa.
Aha. Angekuwa na mali ama angekuwa anajiweza asingekataa ujauzito wake. Mpaka leo nimelea ujauzito mwenyewe. Leo mpaka mtoto hataki hata kumnunulia hata sabuni. Eti anajiweza.
Okay.
Anajiweza.
Basi hem tufanye. Wewe una ushahidi gani kwamba mimi huyu mtoto ni wa kwangu?
Wewe dada, nikuulize swali.
Niulize.
Mume wako hana kovu kwenye paja lake la kushoto? Unashangaa nini? Nijibu, hana. Wewe si unajifanya huyu mtoto sio wa kwako, si haumjui? Sasa namwacha hapa hapa, kama sio wa kwako mwache aliwe na wadudu, haina shida, mimi naondoka.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea majukumu.